Karibu ndani ya Six Nine Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi kuelekea katika derby ya Kariakoo mapema kabisa siku hii ya leo. Meja Isamuhyo Bigi, uko vizuri?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda, mambo yako fresh kabisa.
Mnyama anatamba katika uwanja wa nyumbani.
Sisi tuko nyumbani. Wao walivyopeleka mechi wapi? Zanzibar. Hata wangepeleka KMC, sisi tungeenda tu.
Ndio.
Lakini wao wakachagua kwa Amaan Stadium ndio uwanja wao wa nyumbani. Zamu yao imepita na sisi tuna haki ya kupeleka popote. Tena sisi tulikuwa tunatamani ile mechi tukaichezee Bunju kabisa kule Mo Simba Arena, sema ndo majukwaa bado, si unajua. Kwa hiyo sisi tuna haki ya kuipeleka popote.
Baada ya mnyama Simba kutangaza kwamba mechi yake itakuwa Meja Isamuhyo, maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli. Baadhi ya watu wameanza kushuka na maandiko, akiwemo aliyewahi kuwa afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara.
Mwandishi wa habari, mtangazaji.
Amesema kwamba kisasi cha Simba ni kisasi cha hovyo. Hadhi ya derby inaenda kupotea.
Yani
Mashabiki watakuwa hawana nafasi ya kuingia kwa wingi.
lakini huyo aliongea hivyo nani? Haji Manara.
Manara.
Si yule mtangazaji wa Wasafi sasa hivi. Mshabiki wa Yanga, si alikuwa msemaji. Sasa kisasi cha ovyo kivipi? Unajua ile si mechi, kila mtu anatumia mbinu zake kupambania ushindi. Yanga walitumia mbinu zao wakaona zinatosha kwamba wakaichezee mechi wapi Zanzibar. Lakini bahati nzuri wenyewe waliita uwanja wao kwamba Guantanamo.
Guantanamo.
Lakini kumbe Guantanamo mwenyewe ikaja ikawapindukia nusu nusu, wao ndo wafungwa, si unajua.
Ndio.
Lakini kwamba mechi imeisha, tumetoka sare, lakini sare ambayo ya kibabe sisi tulifanya vizuri katika ile pale sare, si unajua. Kwa hiyo katika game hii hapa ambayo sisi ni wenyeji, tuna haki ya kupeleka game popote ambapo sisi tunaona inafaa. Tungewapeleka hata Sheikh Amri Abeid, kwani tungekatazwa?
Wanasema mchezo mkubwa ule.
Kwani kwa mfano tungewapeleka Sheikh Amri Abeid kuna shida?
Hakuna shida.
Tungewapeleka Azam Complex kuna shida?
Wewe ndo mwenyeji?
Mimi si ndo mwenyeji. Kwa hiyo mwenye haki ya kuchezeshwa pale Meja Isamuhyo labda ni nani? Akina Tabora, akina nani? Hata Yanga sisi tunamuita pale pale, na ndio maana tukamwona anafaa tu. Kuja kumuuliza maswali magumu yale tuliyoshindwa kujibu kule Zanzibar. Kwa hiyo tunakwenda kumuuliza pale.
Lakini
Kwa hiyo sisi pale, sisi shida yetu kikubwa sio mapato. Sisi shida yetu ni pointi 3. Na tunaamini kwamba kuelekea derby yetu ya tarehe 3. Yaani Yanga waje na akili zao timamu, sisi tunakuja kuwafanya kitu kibaya. Yaani hiyo haina shida wala nini yani. Hata kama wakitukimbia Zanzibar.
Jeuli hiyo Bigi unaitolea wapi?
Sio kama naongea jeuri. Yaani mimi naongea uhalisia katika mpira, kwa sababu kama unanisikiliza kwamba naongea football utanielewa. Ila kama unahisi na kuchambia umbea huwezi kunielewa. Kwa sababu gani? Game ya Zanzibar iliyoisha tulitoka sare ya bila bila.
Ndio.
Umeona kabisa ni ilikuwa derby moja nzuri kwa upande wetu sisi. Tulionyesha kiwango bora sana. Hata wanayanga wenyewe walikiri kwamba da ile mechi wanetu mlifanya kitu ambacho sio kitu kizuri.
Yanga.
Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ile performance tuliyoiona katika game ya kwanza dhidi ya Yanga pale Zanzibar, tunakuja kuihamishia tena Meja Isamuhyo katika derby ya tarehe 3.
Ndio.
Kwa hiyo na imani kwamba nina timu yangu iko salama, Mwenyezi Mungu ainusuru na majeraha katika mashindano ya Muungano. Na imani tukiwa tuko kama tulivyo sasa hivi bila majeraha, tumeamka vizuri, morali wa hali ya juu. Tunakwenda kupunguza gepo la pointi 5, tunakwenda kuchukua pointi 3, zinabakia pointi hizi.
Mbili.
Yeah.
Bigi, tumezoea katika michezo ya derby hizi za Kariakoo kumekuwa na zile kamati za ufundi, kunakuwa kuna watu wanaenda kulinda uwanja.
Yeah.
Hivi sasa kule kwa wazee
Asa ule uwanja ulindwi. Tena ukisema unaenda kulinda uwanja wa pale unakuwa wewe unaikosea heshima taifa. Kwa sababu ule uwanja upo katika kambi ya jeshi, unaenda kumlindia nani? Hata pasipokuwa na mechi ule uwanja unalindwa. Kwa hiyo swala la kulinda uwanja, kama hao Yanga wanataka kalinde uwanja waambie waende, lakini ule uwanja una wanajeshi. Kwa hiyo wakaenda kuvunjwa viuno wasije, mimi nawapa tahadhari kabisa. Ule uwanja si atulindi wala nini, ule uwanja wa wanajeshi. Kwa hiyo sisi na wanajeshi ni familia. Kwa hiyo wao waambie tu waje kule.
kamati za hakuna kumwaga maji safari hii.
Si hatuna kamati ya ulinzi, kamati ya nini ya ufundi. Katika mechi ile si hata hatuna. Sina washabasi, tunatoka pale kambini kwetu, tunasogea tu mita 200 pale.
Kwa mnyama endi mbali.
Si pale tuko Bunju. Yaani ile mechi kama ingekuwa hata kama kuna majukwaa ya watu 500, watu 2000, tulikuwa tunawaita pale pale, kwa sababu si shida yetu ni pointi 3. Hatuhitaji mapato ya aina yoyote.
Wanasema Pacome Zouzoua amerejea.
Kutoka wapi?
Sidabili alikosa. Safari hii ataipata.
Yaani kama wao wanamuona labda walikosa ushindi kwa ajili ya Pacome, mimi ndo napenda hata Mzize kama ikiwezekana aje. Kama Dickson Job Mungu angekuwa amemjalia naye amepona. Kwa sababu ikiisha ile game tutakapopata ushindi wetu, kusiwe tena na nini?
Labda tu tuitwe mahakamani kwamba labda namna gani vipi, labda ushindi wetu wa makando kando labda hivyo, lakini wasiseme tu kwa sababu labda sijui majeruhi wala nini. Hicho kitu mimi nakiomba kisiwepo. Labda kama tukiwafunga waichunguze ushindi wetu, labda waende mahakamani.
Mpaka hivi sasa bado alama 5 kati yako wewe na bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambaye yupo pale juu kileleni. Unamwambia nini sasa kuelekea katika mchezo huo?
Nikimwambia sana nitamtisha au yaani nitamweka tayari. Mimi nimwambie ngoja tarehe 3 ipite afu atupe hesabu bado pointi ngapi.
Wilson Uluma anaandika
Familia kabisa.
kumbe line yako.
Yule shujaa, tena yule mtetezi wa soka la Bongo. Yaani mimi nakwambia ukweli, yaani kama ikiwezekana yule mchizi wasitake kumtisha. Kwa sababu gani? Unajua hili soka la Bongo linapokwenda linakwenda kuharibiwa unajua. Ndio maana unakuta hata sisi kama ukikuta Simba ipo katika hali nzuri ya usajili, imesajili vizuri, tunafikaga mbali sana katika mashindano ya kimataifa kwa sababu tunacheza ligi ambayo kihalali. Umeelewa vizuri? Ukiona Simba inapata ushindi katika ligi, mara nyingi ni ushindi ambao unapambaniwa. Na ndio maana unaona wale wenzetu ambao sometimes ushindi wao unakuwa na mashaka mashaka, unakuta hata wakienda kimataifa ndani ya miaka karibia 30 wana robo finali moja tu. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika swala la wao kuambiwa kwamba mechi yao haikuwa halali, mimi naomba yule Wilson Oluma mzee wa Jambia asikilizwe vizuri. Yaani yule ni shujaa wa kutetea soka letu, anataka soka liwe la haki.
Unahisi Wilson Uluma anaenda kukomboa mpira wa Tanzania kama ambavyo yeye anavyosema?
Yaani yeye kwanza ni mkombozi. Na ndio maana hata ukiangalia sasa hivi yeye apende huruma. Wewe ushaiona kabisa clip ya yeye akiomba msamaha. Yeye anaamini kabisa kuna haki itaenda kutendeka na anatamani kuona soka la haki, sio soka la mafungu mafungu, soka la makona kona. Huo sio mpira. Tucheze mpira kihalali, kama unashinda unashinda. Ulicheza Mbeya kule kihalali ukatoa sare ya bila bila. Unakuja hapa dakika 13 goli 5, sio dakika 15 goli 3, dakika 15 goli 3. Kwa hiyo sisi tuongee tu ukweli. Kama hatuwezi kuambia mechi yao na Singida labda wamenunua, lakini tunaonaga michezo ya kitoto. Unakuta Simba, Yanga na Singida, unaambiwa wachezaji wa kigeni msimu uliopita Singida iko vizuri. Yanga na Singida inafika wachezaji wote wa kigeni eti majeruhi. Si unajua?
Si wanaume.
Yanga anaenda anashinda kiulaini. Anakuja Simba wamesimama tena wanaidiwa milioni 100. Sasa huyu mtu anayeahidi hela kwa Singida mpaka tu ije Simba. Mbona hatuoni ile motisha kwenye mechi dhidi ya Yanga, labda wakiahidiwa kiasi fulani, labda wakitoa sare au wakishinda, sio wangekuwa wanapewa hizo motisha. Anapokwenda Yanga wanaambia wachezaji majeruhi, akija Simba wanaambia wote wamepona na motisha juu. Sasa huo mpira gani? Na ndio maana kuna muda mnaona kabisa utoto kwenye mpira namna leta biashara. Na ndio maana nakwambia kwamba kuna vilabu hata ule pale Ruma aliongea Singida wapo katika ligi kwa ajili ya maslahi ya kuinufaisha Yanga, tu wapo kwa ajili ya kitu chochote. Kwa hiyo kuna muda ukweli acha usemwe. Acheni kuwapiga watu mabiti. Si mnaelewa vizuri? Watu wanaongea ukweli kulikomboa soka letu. Tuache soka la yani soka la ujanja ujanja halitakiwi. Huo ujanja ujanja wako kama unaweza kamletee huko Mamelodi, kamletee Rabati, kamletee Ahali. Sio unakuja kuonea vilabu vidogo vidogo katika